Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kitabu changu hiki kinaitwa Rushwa katika Machungu au kwa Kiingereza Corruption in Agony. Na nimeandika kitabu hiki ili kuweza kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika kupiga vita dhidi ya ufisadi kwa vitendo. Pia kitabu hiki nataka niwaambie wasomaji na watazamaji kwamba kitabu hiki ni kitabu cha fasihi. Ni fasihi ya Afrika katika Kiingereza. Kwa mantiki hiyo ni fasihi, ni kitabu ambacho kina sanaa ndani yake, na mhusika mkuu katika kitabu hiki ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli. Nimeita Nyerere wakati wa sasa kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake, ambayo kwa namna moja au nyingine analingana na yale ambayo yamefanywa na Mwalimu Nyerere ambao nimeandika katika kitabu hiki. Kitu mojawapo ni kwamba mfano Nyerere alichukia kwa nguvu zote suala la ujinga. Serikali ya awamu ya tano pia inachukia ujinga kwa nguvu zote. Mfano kuna suala la elimu bure. Hizo ni juhudi mojawapo za kuonyesha kwamba ujinga unachukiwa kwa vitendo. Lakini pia maradhi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alivyoingia tu madarakani, tuliona alituhimiza kufanya usafi siku ya uhuru, na pia alitembelea maeneo kama Muhimbili, akaenda kutembelea wagonjwa kule na kutoa misaada mbalimbali ikiwemo vitanda. Hii ni dalili kwamba anachukia maradhi kwa namna, kwa nguvu zake zote, na kuna dalili ambazo zinaonyesha kwamba juhudi hizi zinaleta matunda katika nchi. Mfano, kwa sasa hivi ukiangalia masuala ya kipindupindu hayasemwi sana katika nchi, ambayo inaonyesha kwamba nchi watu wanafanya usafi. Lakini pia Mheshimiwa Magufuli ni mtu mchapakazi. Ni mtu mchapakazi. Nyerere alichukia sana umaskini. Yeye huyo anasema kwamba tuchape kazi, anasema hapa kazi tu. Kipindi cha Nyerere kulikuwa na mambo ya uhuru na kazi, kitu ambacho nimekiandika pia katika kitabu changu hiki. Lakini Mheshimiwa Magufuli pia anachukia kwa vitendo suala la ufisadi kwa nguvu zake zote. Anachukia rushwa, anachukia maovu mengi yanayofanywa katika nchi, anachukia maisha ya udanganyifu. Kama tunavyoona, ametumbua watu kwa kiasi kikubwa. Ndani ya kitabu ukifungua ndani utakuta nimeandika sura mojawapo kwamba Magufuli hatanii au Magufuli is not kidding. Tumeona watu wakitumbuliwa kwa sababu ni waovu katika nchi na wanakuwa wanawaonea wanyonge. Mheshimiwa Magufuli anawapenda wanyonge. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nimeandika humu ndani ya kumlinganisha yeye na baba wa taifa. Kwanza ataondoka na picha utawala wa serikali ya awamu ya tano. Kimsingi, kama unataka kuielewa serikali ya awamu ya tano, pitia hiki kitabu. Mimi kama mwandishi, mimi kama msanii ambao nimeandika kitabu cha sanaa, naweza nikasema kwamba mhusika wangu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naingia moyoni mwake, alafu ninaangalia kitu gani anachotaka kukifanya, ambako kimsingi ukiangalia mambo yale yapo hapa. Kwa Kiingereza tunaita omniscient. Lakini pia unaweza ukamfuata mhusika wako popote anapokwenda na ukaangalia matendo yake. Kwa Kiingereza wanaita omnipresent. Kwa hiyo kama unataka kuielewa serikali ya awamu ya tano, wewe kama mwananchi wa kawaida, wewe kama kiongozi wa nchi, wewe kama fisadi, wewe kama mwanadiplomasia, mtu yoyote mwenye mahusiano na Tanzania ambayo mahusiano haya yanamgusa kwa namna moja au nyingine, soma kitabu hiki ili uweze kujua utawala huu ukoje na uweze kuishi kwa namna gani kwa amani katika nchi. Kusema ule ukweli, kitabu kama hiki mimi nilikiandika ndani ya miezi mitatu ya mwanzo kabisa ya utawala wa Mheshimiwa Magufuli. Katika sanaa au katika fasihi kuna kitu tunaita setting au kuna kitu tunaitwa plot. Kwa hiyo story yangu imejengwa ndani Ya miezi mitatu au siku 100 za utawala wa Mheshimiwa Magufuli, japokuwa kuna mambo mengi ambayo yanatokea sasa ambayo yamejengwa nje ya hiyo story. Unaweza ukaniuliza kwa nini sikukitoa hiki kitabu katika muda huo wa siku 100. Ni kwamba kulikuwa na changamoto nyingi sana, ikiwemo kitabu kama hiki unapomwandika Mheshimiwa Rais huwezi kukitoa hivi hivi. Lazima ufuatilie ruhusa za hapa na pale, namna gani unaweza ukitoa. Kwa hiyo nimepata changamoto nyingi sana zikiwemo pia za uhariri wa kitabu na kuwatafuta watu ambao watanisaidia kuweka mawazo yao. Mfano katika kitabu hiki utaona kwamba kuna wakili msomi wa Kenya Profesa PLO Lumumba ambaye ameweka mkono wake humo. Lakini pia kitabu hiki kimehaririwa na Jaji Damian Lubuva ambaye ni msomi, ni jaji msomi anayeheshimika katika nchi hii. Kwa hiyo ili kukifanya kitabu hiki kionekane kwamba ni kitabu kizuri, imebidi nichukue muda, lakini mambo yaliyoko humu ni mambo ambayo yanaendana na wakati wa sasa, ni mambo yanayoendana na mambo yanayofanywa hapa Tanzania, na ninawaomba Watanzania waweze kukisoma kitabu hiki ili waweze kujua mambo gani yanaendelea katika nchi hii. Ujumbe ambao ningeweza kutoa ni kwamba ninaomba Watanzania, na kwa sababu kitabu hiki ni cha kimataifa, inamaanisha kwamba Mheshimiwa Rais ni mtu wa kimataifa, anagusa mataifa mbalimbali. Watu waweze kukitafuta kitabu hiki, waweze kukisoma kitabu hiki ili waweze kujua mambo gani yanaendana katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ninawaomba wazazi popote walipo, popote wanaponisikiliza, popote watakaponisoma, kitabu hiki mimi nimekiandika ni ujuzi nimeupata kwa kiasi kikubwa nikiwa form 2. Kwa mantiki hiyo kitabu hiki kinafaa sana kwa ajili ya watoto wetu hasa hasa wa sekondari. Mimi nimejifunza uandishi huu kutoka kwa mwandishi wa Kenya anaitwa David G. Mailu. Nilisoma kitabu chake kimoja kinaitwa After 4:30 nikiwa form 2. Lakini pia nimesoma kitabu chake kinaitwa My Dear Bottle na Unfit for Human Consumption nikiwa O level. Kwa hiyo kitabu hiki ni kizuri na kina lugha nyepesi na kina mambo ambayo yanaendelea katika nchi hii ambayo mtoto wako akijifunza atajifunza lugha nyepesi, lakini pia atapata elimu ya uraia. Lakini pia kwa kuhitimisha, ningependa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kukisoma kitabu changu kwa sababu kina mambo mengi ambayo ni ya utaifa. Kitabu hiki hakina uchama, na aipokee zawadi hii kwa sababu sababu mojawapo ya kukiandaa kitabu hiki ni kwamba nimeandaa kama zawadi yake ya birthday ya 59 katika maisha yake, kitu ambacho nimekiandika. Labda tu kitu kingine ambacho ningeweza kuambia watazamaji wangu ni kwamba kitabu hiki kipo tayari katika soko, na kwa sababu kipo katika soko, naomba ni wataarifu ni sehemu gani kinaweza kikapatikana kitabu hiki. Kitabu hiki kinapatikana Mark Bookshop Mlimani City mpaka sasa hivi, lakini pia kitabu hiki kinapatikana Dar es Salaam Bookshop, iko mtaa wa Samora, lakini pia kinapatikana TPH maeneo ya Posta, lakini pia kitabu hiki kinapatikana Soma maeneo ya Survey ukitaka ukipata. Kitabu hiki kinapatikana pia maeneo ya Shinyanga na maeneo ya Mwanza. Lakini cha muhimu kabisa ni kwamba mimi ni msambazaji mkubwa wa kitabu hiki. Kwa hiyo kama unataka kukipata kitabu hiki, naomba unipigie simu kwa kutumia simu zifuatazo. Simu zangu ni 0658 15 94 01. Simu nyingine ni 0786 15 94 01. Ninashukuru sana, lakini pia ninawaalika wasambazaji wote wa vitabu waweze kunitafuta ili tujue namna gani tunaweza kupeleka kitabu hiki sehemu yoyote nchini, tunaweza tukakidistribute kwa mtindo gani. Lakini nawaahidi wa Tanzania pia, kwa sababu kitabu hiki kimeandikwa kwa Kiingereza, basi wategemee muda mfupi ujao watapata nakala ya Kiswahili.